Saa hii ma MP wote wa Kenya kuna kitu inaitwa finance bill. Tafadhali, wakati mnapitisha finance bill, mkumbuke uko na mama yako nyumbani, uko na baba yako nyumbani, uko na ndugu zako. Wakenya tumekosa ajira, hatuna kazi, tunaumia kwa maisha yetu kama Wakenya. Saa hii mimi kama Mr. Kimbikimbi na watu wetu wa Jacaranda na wabunge wenzangu, wabunge Tibim, wabunge Ria, nataka kusoma finance bill.
Bibi. Yeah. Soma mheshimiwa.
Nataka kusoma finance bill.
Soma mheshimiwa ya bunge.
Soma.
Nisome nisisome?
Soma.
Soma.
Nisome nisisome?
Soma.
Finance bill section 2A24
Yes. Hapo
Paragraph 1.
Paragraph 1.24.
Yes.
Yes.
Ya kwanza, bei ya mkate inafaa ikuwe 20 bob. Wabunge Tibim,
Hapo hapo
Bibi.
wabunge Ria,
hapo. Yeah.
bei ya mafuta ya kupika, sababu mafuta ndio tunatumia sana.
Yeah. Kobole. Yeah.
Sisi hatuna diabetes, hatuna ugonjwa wa kuhara.
Yeah. Yeah.
Mafuta ya kupika 10 liters kuanzia next month itakuwa 200 shillings.
Yes. Yeah. 200.
Hey, hey, hey. Wabunge Tibim, wabunge Ria, wabunge Ria lala.
Yeah. Yeah.
Thank you. Bei ya sukari, sababu sukari tunakunywa sana.
Hapo. Kabisa.
Sukari kilo moja itakuwa shilingi 150.
Hapo hapo.
Wabunge Tibim, wabunge Ria,
Yeah.
Yeah.
sisi tunaambia serikali ya Mheshimiwa William Ruto, advisors wenye wanakuadvise wanataka kuua Wakenya, na mimi niko ready.
Wanakupoteza. Yes.
Pesa yangu ulisema pesa ina machua kwa account, ikisha machua nipatie yangu niende Uganda.
Wewe tupeni wame.
Hapo hapo. Sisi wote.
Uganda, Uganda ukiwa na 1,000 hiyo uko na milioni 1,
Wewe ni milionea.
Hey.
wewe ni milionea.
Millionaire.
Hey.
Ya pili, mimi naongea na Ndindi Nyoro, naongea na mtu kama Oscar Sudi,
Yes. Ongea na yeye.
Ichung'wah.
naongea na mtu kama Farouk Kibet. Hao ni wanaume na ni Wakenya wenye tunawajua.
Hey.
Ndindi Nyoro, Farouk Kibet, Kimani Ichung'wah, advice president, advice president, advice president.
Ongea naye. Gachagua Manyoro. Nyoro.
Hapa kuna Gachagua, nimesema nitakupiga kofi.
Pole pole pole.
Idiot, conman, thief, criminal. Advice president, tafadhali, hii bill ni kubwa sana kuliko sisi.
Hey.
Kama tulikosea mtu kama wa Kenya, tafadhali atusamee, na kama kuna mganga alituliendewa kama Wakenya yawa, tuchange pesa tumrudishie.
Hey.
Tunakufa,
Chebukati ndo mganga. Nani alitoroga?
Mmoja tu.
tunakufa.
Mganga ni moja tu na ndani ya serikali.
Mganga ni nani?
Chebukati.
Mganga ni nani?
Chebukati.
Mganga ni nani?
Chebukati.
Thank you. Nyinyi mdomo.
Akisaidiwa na Koome.
Akisaidiwa na nani?
Koome.
Ya pili, bana, sijamaliza kuongea.
Nimekuwa hapa. Malizia, we maliza, we maliza.
Wewe mbona unasumbua watu na umekuja late?
We maliza, tetea Kenya. Tetea Wakenya.
Hujasoma mimi kama Mkenya mzalendo, mimi ni Mjaluo, mimi ni mama yangu ni Mluya, nyanya yangu ni Mkisii, babu yangu ni Mkikuyu, alafu babu ya babu ni Mkalenjin.
Baba ya babu. Baba ya babu.
Baba.
Nasema hivi kumaanisha ni kuna damu ya Kenya yote.
Hey.
Nawaambia hivi, hakuna serikali wakati inapandisha uchumi, kupandisha uchumi haiwezi fanya economy kuwe stable. Stability ya economy it depend on the ground.
Kizungu
We want money to the ground. Tunataka watu wapate pesa kwa ground.
Kazi.
Serikali ya Moi ilikuwa mbaya, lakini tulikuwa tunapata pesa. Leo vijana wetu waowi.
Mimi sijaoa.
Leo ukioa usiku hauna nguvu ya kufanya dogo dogo.
Bibi anaenda retire.
Sababu gani?
Hey.
Unakumbuka rent, unakumbuka school fees, unakumbuka nini? Wasichana wengi wakipata mimba saa hii inaenda kinaitwa maturation period, mama kibeson.
Immaturity.
Bibi unapata tu bibi ameenda kunyama, amenyama mtoto. Ai!
Hey.
Sababu gani? Stress imesika mpaka mtoto mwenye kwa tumbo. Tunaambia William Ruto kama president wa Kenya na tunaambia Raila Odinga,
Mwambie.
Hey.
Oi!
umenyamaza sana.
Mwambie.
Aongee.
Raila, kama ulinyamaza, Nuru alisikwa akawekwa kwa Subaru, makofi kwa matako, Nuru ako kwa sel. Raila Odinga, watu wa Azimio, Nuru anaweza kuwa na mdomo kimbelembele, lakini hapasi kuteswa. Sahii mali amelala, Amelala na longi moja imekatwa mguu. Nuru ananyanyaswa. Wakenya wenzangu, naomba kwa niaba ya Nuru Okanga na familia, dawa yenye mtoto wa Nuru anameza kwa siku ni 8,000.
10, 10.
10,000, 10 number 8, 10 number 8, 10.
10,000. 10.
Thank you. Naomba kama Nuru alikukosea msamehe. Nimerudia mara ya pili. Sababu gani? Inafika wakati mandugu wanakosana, mandugu wanalambana, mandugu wanatusiana, lakini isifike kiwango ya kumfunga mwenzako.
Wao wanarudiana.
Nuru Okanga ni mtu masomo yake, ndugu yangu, ni mtu wa class 8. Masomo yake na wewe mwenye umemshika iko chini. Wakati unampeleka kotini, reason.
Unafikiria nini?
Ukishika mwenda wazimu, mwenda wazimu ako na familia. Mnaua Nuru tafadhali.
Tafadhali.
Mimi naomba serikali, naomba Oscar Sudi, Farouk Kibet, William Ruto, Raila Odinga na serikali kwa jumla na watu wa Azimio. Nuru ni ndugu yangu mkubwa, huenda amekosea nyinyi sana, lakini msiue yeye, msameheni. Tunataka lawyer,
Watu sameana.
watu kama kina Wajackoyah, watu kama Ekuru Aukot, watu kama Orengo Jimmy Nyamainga.
Orengo.
Msimame na Nuru Okanga, sababu saa hii sisi watu wa Jacaranda ni huzuni sana. Hata venye mnaona kiwanja tumekesa, tunaomba, tumefanya kitu inaitwa candle lighting,
Hatuna Nuru.
Mm.
tukiomba Mungu aturejeshe Nuru, sababu kipesa hatuwawezi, kinguvu hatuwawezi, sababu kama ni nguvu mtapiga matako yetu,
Hatuwezi.
Lakini kwa kimacho
lakini kimacho tunawaangalia kwa macho ya nje na ya ndani.
tunawaangalia.
Tafadhali, tafadhali, nyamaza idiot.
Wewe maliza. Maliza. Nakwambia umalize.
Microphone sio ya nyanya yako. Tafadhali mwenye ananisikiza popote ulipo, kama uko na nguvu, uko na pesa kidogo, bibi ya Nuru ako Kenyatta ward 9 na mtoto ward 3 ako Kenyatta na kuna mtoto. Ukienda hapo sign kitabu, andika, unaenda kuona mtoto wa Nuru Maloba Okanga. We need support for medication. Dawa zimeisha kwa store yenye alikuwa na meza imeisha, ndugu yangu. Mtoto ako na ugonjwa ya figo na bibi pia ni mgonjwa. Nuru pia ni mgonjwa mahali yako.
Pia kijana atafute pesa, mapenzi achana.
Naomba kwa unyenyekevu msimame na sisi. Ya mwisho, Budalangi.
Eh. Hapo.
Budalangi sasa tuko na Simba. Nilikuwa Luhya Night. MP wa Budalangi alijikunja kama paka. Wakati Simba anaitwa James Malembe alitokelezea.
Malembe.
James Mabere.
James Malembe anasupport vijana, anasupport wa mama, anasupport kila mtu.
Ndio huyo.
Sasa watu wa Budalangi round hii tuko na hope.
Kuna hope.
After Babu na Mwamba ni nani? James Malembe.
Ni James Mabere.
Malembe.
Ni nani? James Mabere.
Malembe.
Eh.
James Mabere.
Eh.
James Mabere.
Malembe.
Eh.
Malembe.
James Mabere ni MP mwenye anaenda kusimama MP na tashinda.
Ababu na Mwamba si mbunge, ni Wanjala. Wanjala. Rafael Wanjala ndio mbunge.
Rafael Wanjala tuliingia kwa Luhya Night. Wanjala alijikuta kama amejikunda njaa na msichana mdogo mwenye ha? Ya mwisho tukimalizia,
Sidai.
Mheshimiwa bwana.
saa hii tuko na function yenye inaunganisha Wakenya wote inaitwa Gusii Night.
Gosi nai.
Kwa Wakisii wenzangu, Mbuyende, Mbuyamono. Wakisii saa hizi Mbarati anaunganisha Wakisii. Kuna Gusii Night itakuwa Kisii.
Maliza twende.
Kama una bibi ndio wa Mkisii. Ukitaka bibi mzuri wa Mkisii. Ukitaka bibi mchoyo wa Mkamba. Ukitaka bibi mkora wa Mkikuyu. Asante sana.
Ati mkora.